Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika tafsiri hii tutaongelea maana na ishara za kuota ndoto yenye ishara ya kuona nguvu za ajabu. Unaweza ukawa unatoa aina fulani ya nguvu ambazo labda unadhibitiana na adui au unapambana na kitu, lakini kuna nguvu zinatoka kama moto au miale fulani hivi katika mikono yako, au labda macho yanawaka, yani vitu ambavyo ni vya kimiujiza ambavyo vinatokea katika mwili wako. Ndoto kama hii huashiria kwamba hutozuilika kiurahisi. Ina maana ukitaka kufanya jambo, jambo lako litakwenda kama jinsi ambavyo unatarajia. Hivyo ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuweza kukatisha tamaa ama kukuzuia usifanye. Ina maana ya kwamba njia yako utahakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kitakuzuia, utahakikisha unapita, na hii ni kwa jitihada pamoja na nguvu ambazo utatumia kuhakikisha unafikia lengo lako ambalo unahitaji kulifikia. Lakini pia huwa inaashiria kwamba wewe ni mtu mwenye nguvu, hivyo utashiriki katika kazi mbalimbali, hivyo utafanya mambo mengi makubwa kwa kutumia nguvu za mikono yako, kwa kutumia nguvu za akili yako, kwa kutumia nguvu za mwili wako. Hivyo ni ishara tosha ya kuonyesha ni jinsi gani ambavyo utapambania kile kitu kwa nguvu na kuhakikisha kwamba unafika mbele na unazidi kuendelea na safari yako. Lakini pia huwa ni ishara ya kujiamini. Mara nyingi unapoona ishara kama hizi za kutoa labda miale fulani ya nguvu fulani katika mwili wako, hii ni ishara mojawapo ya kujiamini ya kwamba una uwezo mkubwa wa kupambana na adui, lakini pia una uwezo mzuri wa kudhibitiana na adui pale atakapojitokeza. Kwa hiyo hii inakutia moyo wa kwamba usikate tamaa, endelea kupambana na endelea kusonga mbele. Kuna kitu kikubwa ambacho kipo na kuna kitu kikubwa ambacho kinakungojea mbeleni ili wewe uweze kufanikisha kile ambacho unakuwa unakiamini. Lakini pia huwa ni ishara ya kukua kiimani, kwa sababu huwezi ukafanya miujiza ama kutenda jambo la kimiujiza kama imani yako inakuwa iko chini ama imedorora. Hivyo italazimika uwe na imani ili uweze kutenda miujiza na uweze kufanya kitu kikubwa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo imani yako imekaa thabiti. Hivyo katika ndoto utajikuta ni mtu ambaye unajiamini na unapambana na yule adui kisawasawa kwa kutumia hizo nguvu za kimiujiza ambazo utakuwa unazo katika mfumo huo wa ndoto. Inaweza ukawa unatoa moto, inaweza ukawa unatoa nguvu fulani ambazo zinaambatana na mwili wako kwa ajili ya kumdhibiti yule adui. Kwa hiyo hii inaashiria ni jinsi gani imani yako imejijenga na imekuwa katika mazingira ya kiroho. Lakini pia hii inaashiria uwezo wa kimiujiza ulioko ndani yako. Muda mwingine kuna watu wanakuwa wamepewa vipawa mbalimbali hawavitumii, lakini pia wamevificha kwa muda mrefu. Sasa kwa njia ya ndoto kama hizi inaweza ikawa inaashiria kwamba fichua kitu ambacho umekificha ndani ya mwili wako. Una kipawa, hebu hicho kipawa kionyeshe, kikafanye kazi. Kama ni mtu ambaye unajua kabisa mimi nina nguvu na nina uwezo wa kumwombea mtu na akapona, au tunasema una uwezo wa kuomba maombi ambayo yakatenda jambo kulingana na jinsi ambavyo umeomba, ama kinywa chako kikatamka kitu na kikawa, yani katika mazingira ya uhalisia. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba una uwezo wa kimiujiza, una uwezo wa kufanya mambo, una uwezo mkubwa wa kuweza kuibadili taswira mpya ya hali ambayo mtu labda alikuwa anaona kwamba hili jambo limeshindikana, basi unaweza ukafanya kitu kwa ajili yake, aidha kwa kumwombea ama kumwekea mikono ili aweze kufunguliwa. Kwa hiyo hii huambatana pia na ishara ya kuwa na nguvu za kimiujiza. Ina maana una uwezo mkubwa katika upande wa miujiza, lakini pia inategemea sasa na uwezo, una kipawa ambacho unacho katika imani yako. Je, ni kipi ambacho unakiamini zaidi na ni nguvu ipi ambayo unaibeba wewe kama wewe pale ambapo unakwenda kufanya kitu ambacho kitahusiana na imani zaidi. Kwa hiyo hii inaashiria pia ni mtu ambaye unaambatana na nguvu za kimiujiza. Kwa hiyo nikushukuru sana, tukutane katika tafsiri nyingine. Hii ni Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button, bila kusahau chini ya udhamini wa DMENDTV pamoja na Nguna Media.